Mimi nitakuwa sio shabiki.
Mwananga gani?
Yaani ikitokea tena katika Yanga hii kuna mtu anataka ingie uwanjani kwa supu, si ndio tutakuwa mashabiki wa mwisho kwenye mpira. Tofauti. Tunafanya nini? Kitu pekee ambacho tunaweza tukamzidi Al Ahly kwenye hii mechi ni kujaza mashabiki ambao yeye hata kwa nao wengi kuliko sisi.
Ukiwa wewe nyumbani.
Sasa wewe hauji.
Konde ni kabila la heshima.
Taja mastaa tatu wa Kimakonde sasa hivi hapa Dar es Salaam. Mimi naangalia huku. Wewe ndio kunipinga. Muda utazungumza.
Wa kwanza Harmonize, wa pili Makawila.
Ehe. Vasco da Gama.
Yaani kwamba hawa kwa namna yoyote lazima atajisaidia.
Nimeangalia ile Simba. Nikasema kama mtego basi mtego wa Nyikanga za Jandoni.
Ukaangalia tena
Kwenye hiyo kundi alikuwa anakwenda kucheza kulikuwa hakuna timu ambayo wao wanaizidi hata moja.
hata moja. Yaani wao ndo walikwenda kama underdog
Wao silaha yao pekee kwenye ile kundi ilikuwa ni atmosphere ya mashabiki na walifanikiwa katika hilo.
kwa Mkapa pale. Ndipo, si ndio?
Hapa sasa hivi ambako tajiri na yeye anaonekana kidogo kama kichwa chake kimevurugwa hapa na Yanga Afrika.
Hii iliyopo. Bado ana moto.
Hapa hapa. Wewe Chagamba vipi?
Moto kikata tu.
Huyu mwanadamu huyu.
Ndio.
Si kwanza kuvuta shati na mkewe tu.
Mambo yapi ambayo wanajiwekea
Watangazie bana kuna safari ya Katoro.
wote?
Kwa sababu juzi pale baada ya afisa habari kumaliza pesi ilibidi ule mlango wa kuelekea kwenye ofisi yake ufungwe kwanza na security. Kazi yetu sasa hivi ni kuwaombea dua wachezaji wetu kuhusu viwango vyao, kwa nilivyowashuhudia pale mazoezini. Kama kweli wanaweza kujituma vile kwa kwenye mechi, kazi ipo Chagamba. Wewe na Mamelodi Sundowns, wewe unawazidi nini Mamelodi?
Hakuna unachowazidi.
Kitu pekee ambacho unaweza ukawazidi
Uchawi.
na usajili tu kibusti na uchawi.
Peter Shalulile.
Ah, usilitaje hilo, fanya lo mbaya. Fanya nawe kama wale walikuja kujisaidia Jangwani, usitaje na hilo, taja jingine, toa hilo.
Ibrahim Doumbia. Selemani Mwalimu.
Nasikia jina lake limelegea juzi.
Limelegea nini?
Kaunganisha cross kaka kwenye mdomo.
Mohamed Makawila, Vasco da Gama, chuma cha Kijapani. Ai, asia, hatari sana. Makawila siku hizi, kwanza Makawila mbona kama umejaa sana leo? Samahani ndugu yangu. Mbona kama umejaa sana leo eh?
Si kama Sheikh
Nani? Ah, Ibrahim.
Ture.
Ya.
Kwanza picha inaanza anapiga X3. X3.
X3. Yaani anaovaa ni X3.
Mavazi lake. Kuna kazi Chagamba Victown huko. Na kama GSM hata weka watu wazuri wa kutunza ule uwanja, utakuwa kama Gusta ule. Sasa hivi kitageuka kichanga pale.
Yaani watu watang'oa nyasi zote.
Inapigwa kazi. Kazi inapigwa ni kubwa sana Chagamba.
Ai, ngoja, wewe umeenda wewe.
Yanga sasa hivi ndio content. Kila kitu sasa hivi Yanga. Kila kitu kufunguliwa sasa hivi mtu anakuja na buku kwanza kuzungumza Yanga. Sasa kule kwengine unazungumza nini Tomboi? Kila mtu sasa hivi anakuja na buku la kuongelea Yanga.
Sasa hivi watu wanamzungumzia Dumbia.
Sasa hivi ni GSM, Hersi, Shalulile Yanga. GSM, Hersi, Shalulile Yanga. Basi.
Ndio story.
Sasa una story gani tena? Nakupa kazi. Ongea story ya usajili msimu huu.
Dumbia. Ibrahim Doumbia.
Yule ambaye mali imempiga kwenye shavu hapo.
Hivi ilimpiga kwenye shavu? Mimi nimeona aliweka heda ile, sema ikatoka nje.
Sasa kuweka heda. Heda wapi bwana? Imepigwa cross, anataka kutia utosi mali imekuja kupiga hapa ikaenda huko.
Sema mwanangu huyo mwaka wetu mchezaji kwenye heda.
Heda ndo zile. Kama ile moja kama mkizi man.
Ana heda fulani.
Kama kole kole ile. Ile.
Ile ile ilipiga kata kutoka nje hapa kwenye hii. Hoja ona.
Kwa timu gani? Hapo tena kama Simba mnazushia tena. Ila kwa timu gani?
Si Simba ile pale. Hajafunga lakini ilienda nje ile.
Hii apiga mtungi hivi au kona.
Kwanza alipiga anaelekezea golini ile.
Hizi hai.
Wacheka nini?
Kuna clip moja nimeona kuna mtu kapiga sio kona bali heda yake. Kama anacheza maruba imedunda hapo kaenda huko. Msimu unakuja kuna kazi cha msimu unakuja kuna kazi Chagamba.
Nimeiona ile.
Yani wachezaji tuwasajili kama kweli watakuja kukliki Chagamba, kuna starehe tutaipata. Kabisa na kabisa.
Mbona sema umesema kama wakati umetoka Avic?
Yani football ndio ilivyo Chagamba. Yani nimeenda mazoezi nimeona wachezaji wana viwango vikubwa, lakini unajua Chagamba football ilivyo ni mchezo ambao mara nyingine unakuwa na kigeugeu.
Ulienda Avic? Umeona zoezi?
Hiyo kila mtu anajua.
Ndio.
Mtu anaweza kaanza vizuri ukashangaa tu ghafla akapotea. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo si kazi yetu sasa hivi ni kuwaombea dua wachezaji wetu kuhusu viwango vyao, kwa nilivyowashuhudia pale mazoezini. Kama kweli wanaweza kujituma vile kwa kwenye mechi, kazi ipo Chagamba. Kazi ipo. Na kuna haja sasa hivi pale Moi pale nini JK paongezwe eneo pale.
Kwa nini?
Yaani papanuliwe pale eneo lile kubwa mno. Sasa kupata wagonjwa wengi sana moyo msimu huu.
Ah, kliniki ya moyo ile.
Waongeze eneo. Mimi nakwambia Chagamba, wewe utakuja kuona maneno yangu kama sababu nakuwa nipo kwa Mugabe hapa nakunywa kahawa chungu, ukaona kama natupa. Lakini kuna siku utakuja kuniambia. Nipoze koo kwanza. Dawa.
Hiyo ni kahawa, hiyo ni kahawa kweli. Hichi kitu cheupe ni nini?
Hii mega mixer kama siri ya shake shake.
Hichi kitu cheupe ni nini? Makawila umekuja nacho
Mega mixer hiyo. Mimi si mtu hapana changanya. Mimi baada yangu hiyo kabla mambo yote.
hii Mugabe anaijua hii.
Naijua hii.
Makawila tuzungumze. Kuna sajili moja ambayo Young African hawajaikamilisha bado.
Ngoja mbili.
Ni mbili eh?
Mbona turudisha nyuma?
Ah, ni mbili. Mimi nimeona namba 6 ile.
Wewe mwako umetulia mwenzetu, endelea.
Ai, ona huyu akili zake.
Mwenzetu kwa sababu ungekuwa sawa kwetu ningeona hapo. Wewe mwenzetu.
Kwa hiyo ile namba 6 ile umeshaiona lakini.
Kwa tetesi nilizozisikia, kwa sababu kuna habari zingine sasa hivi tunaziweka chini ya uvungu kidogo, kwa sababu wachawi wengi. Habari kubwa Chagamba inakuja usajili kwenye nchi ambayo haijawahi kutokea tena.
Ni nani wewe?
Sasa hivi tunamzungumza Shalulile. Habari nyingine kubwa usajili inakuja kwenye eneo namba 6 ambayo haijawahi kufanyika kwenye nchi hii kufuru yake.
Sema ukweli.
Kwenye bilioni 15 za usajili za Yanga mpaka sasa hivi imetumika bilioni 9.
Kwa bado 6 hazijatumika.
Sasa wachezaji wawili 9 wanasema.
6 6.
Imebakia 9, alafu wachezaji wanatakiwa ngapi? Katika wa 9 kuna mmoja, katika 6 kuna mmoja atachukua 4, alafu kuna mwingine 2.
Alafu na mmoja anachukua 2.
Sasa huyu wa 4 sasa huyu ndo balaa yake kubwa.
Ni mbona kama Yanga kwenda kucheza klabu bingwa finali kabisa.
Na hapa sasa ndo nitaposhangaa kuona tena kuna mtu anataka aende akaione Yanga bila kiingilio kwenye mechi za Champions League. Hiyo ndo siku ambayo naweza nikajivua hata Yanga yenyewe siku hiyo. Mimi nitakuwa sio shabiki.
Mwana Yanga gani?
Yaani ikitokea tena katika Yanga hii kuna mtu anataka ingie uwanjani kwa supu, si ndio tutakuwa mashabiki wa mwisho kwenye mpira. Yaani ndio tutakuwa mashabiki wa mwisho Chagamba kwenye mpira ambao hajawahi kutokea na hatatokea tena.
Kuna ndugu yangu pale anacheka, inaonekana kama ndio tabia zenu hizo.
Sasa si ukweli ulio wazi. Wewe utaficha baba paji la uso.
Hivi.
Utaficha vichaji. Hiyo ndo asili yetu. Na Yanga hii kama tutaendelea tena na tabia hiyo,
Mnazidi kumwangusha bosi.
bana Chagamba, katika analysis nilizofanya, moja katika vitu vinavyotofautisha Yanga kufanya vizuri Champions League ni mashabiki wa Yanga.
Kivipi yani? Kuto kufika uwanjani au kuto kuchangia?
Umeuliza vizuri sana. Kwenye bara hili la Afrika wote tunakubali kwamba National Ahly ndio giant.
Ndio. Ndio.
National Ahly ana adhabu ya kuingiza idadi ya mashabiki ambayo imepangwa na chama cha soka cha Misri kwa sababu ya matukio, lakini inapokuja michezo ya Champions League yenye uhitaji mkubwa, National Ahly huandika barua CAF na chama cha soka cha Misri kuomba idadi ya mashabiki iongezwe.
Ndio.
Kwa nini National Ahly na ukubwa wake wote anaomba idadi ya mashabiki iongezwe, anaenda kucheza na Simba au na Yanga? Ni kwa nini?
Pamoja na thamani kubwa ya kikosi alichonacho.
Pamoja na thamani yote aliyokuwa nayo, uzoefu aliokuwa nao na ukubwa wake wote, lakini anaomba mashabiki wajitokeze siku hiyo waende akasupport timu. Ni kwa nini? Na yeye ndio giant wa Afrika.
Kuna jambo hapa, tufahamishe.
Ni kwa sababu National Ahly anaamini kabisa pamoja na uwekezaji wote unaofanya, lakini uwekezaji namba moja wa timu ni mashabiki kuiunga mkono timu ndani ya uwanja.
Ndio.
Huo ndio uwekezaji namba moja, na hiyo hata ukichukua saizi ukawaambie Real Madrid bana, mashabiki msicheze na mashabiki msimu huu, kwa watakuwa msiba mzito sana. Achia mbali ile biashara hapa hapa kwenye kupambania hapa, kupambania matokeo,
Yaani kacheze hizo dakika 90 bila mchezaji wa 12.
huo msiba mkubwa. Lakini ukija kwenye klabu yangu Yanga Afrika sasa, mashabiki wao wanajiwekeza kwenye mambo ambayo hayana msaada na timu, hasa inapokuja swala la kusupport ndani ya uwanja.
Mambo yapi ambayo wanajiwekeza?
Watangazie bana, kuna safari ya Katoro,
Wote.
kwa sababu juzi pale baada ya afisa habari kumaliza pesi, ilibidi ule mlango wa kuelekea kwenye ofisi yake ufungwe kwanza na security, baada ya watu kusikia taarifa kwenda Katoro.
Kwa nini? Kwa nini? Wanapeleka majina yao nini?
Yaani Maafrika na kila mtu anakuingia kwenye chumba cha afisa habari tena, naye anataka safari ya Katoro. Alafu mashabiki kila siku wanasafiri. Sasa sijajua ugeni wao ni nini.
Ngoja, yaani watu walikuwa wanaenda kugonga ofisi ya Kamwe.
Kama mshike mshike ule ndo tungekuwa tunaofanya siku Yanga anacheza klabu bingwa Afrika, bado tungekuwa tunaenda mashabiki 100,000, 60,000 ndani, 40,000 wanakaa nje, wanakunywa kahawa bado.
40,000 nje.
Kwa kile nilichokiona, kwa mtiti ule nilouona.
Mshike mshika kwenda kwa Ali. Au uliowaona ni watu wanaofahamika au watu wasiofahamika?
Maana yake kidogo tu mlango uvunjwe. Tena hao mashabiki wengine maarufu kabisa. Mimi nimekaa pembeni na shati langu la Bahama lile la Kimakonde naangalia.
Hali kama batiki hivi, kama batiki batiki.
Nikasema failure ya kwanza ndio hii ndani ya Yanga Afrika. Na hili kama tutalisemea, tukisema tuendelee kuliacha kwa sababu tunalindana, hatutafanikiwa.
Watu wanapenda vitu vya kitonga.
Kama nguvu hii tunayoitumia kutaka kwenda Katoro tungeitumia kupambana kuita mashabiki waje pale Benjamin Mkapa na mashabiki wakahamasika. Chagamba sisi tunacheza Champions League, tunatoka kutoa sare na JS Kabylie, Amani Complex haijajaa.
Naikumbuka tulikuwa wote Zanzibar.
Huo mchezo tunacheza dhidi ya National Ahly.
Ndio.
Umeshatoka kutoa sura JS Kabylie, unacheza dhidi ya Al Ahly. Unajua Al Ahly, matokeo ya ushindani wa ndani ya uwanja wa Yanga na National Ahly ni vitu tofauti. Tunafanya nini? Kitu pekee ambacho tunaweza tukamzidi Al Ahly kwenye hii mechi ni kujaza mashabiki ambao yeye hata kwa nao wengi kuliko sisi.
Ukiwa wewe nyumbani.
Sasa wewe hauji. Al Ahly inakuwa kama iko Cairo. Kwa sababu mashabiki 3,000 Al Ahly ni sawa sana na mashabiki wa Yanga 30,000.
Yaani ile morali ambayo wanao uwanjani.
Yaani morali ya mashabiki 5,000 tu wa National Ahly. Sisi Yanga tu 30,000. Kwa sababu sisi mara nyingi tunashangilia matukio, wenzetu wanashangilia mechi.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Yaani sehemu wanaopumzika ni sehemu ambayo timu imekwenda vumbani na wao wanakunywa maji.
Ndio. Mapumziko.
Hiyo sehemu sisi ndio tunapiga mavuvuzela hiyo. Yaani kama tunaongoza hiyo sehemu ndio tunapiga mavuvuzela, tunashangilia tulichonacho. Tukirudi tunaangalia kwanza kitatokea nini. Watu wa saa 6 tumemaliza.
Ukiona kanzu
Tayari, yani
zinapulizwa zile.
ndio sasa tunaposhinda kwenda kusupport timu ndani ya uwanja, maana yake sisi ndio tunakuwa chanzo cha kwanza cha kuifanya Yanga iwe mnyonge kwenye michuano ya Afrika. Hapa hapa Tanzania tunaweza kuchukua mfano wa wenzetu mechi za Afrika, mara ya kwanza wanarudi kwenye mashindano ya Champions League.
Makatali.
Kitu cha kwanza, silaha ya kwanza ilikuwa ni mashabiki ndani ya uwanja. Kwa Kwenye hiyo kundi alikuwa anakwenda kucheza kulikuwa hakuna timu ambayo wao wanaizidi Hata moja.
hata moja. Yaani wao ndio walikwenda kama underdog.
Wao silaha yao pekee kwenye ile kundi ilikuwa ni atmosphere ya mashabiki na walifanikiwa katika hilo.
Ndio.
Ilikuwa kila mechi yao nyumbani wanajaza mashabiki kwa sababu wanaamini timu wanacheza nazo. Nje ya kujaza mashabiki mechi itakuwa ngumu sana kwao. Kwa hiyo silaha tulionao pekee ambayo inaweza kutufananisha sisi na hawa au sisi tukawazidi hawa ni kujaza mashabiki uwanjani. Na kwenye yale mashindano, kwenye ule msimu, kwenye ile kundi hakuna timu iliyojaza mashabiki kama hiyo timu nakwambia.
Ni kweli. Hapo unazungumzia Simba sasa.
Sports Club malizia, usiwe na hivyo Chagamba. Mtu mtu akifanya kitu kizuri mwambie tu.
wanapigwa tano wanakuja kujaza
Malizia tu Simba Sports Club.
Wanapigwa tano wanajaza. Hiyo Sports Club unajua mimi Makonde.
Kama kuna sehemu ambayo tunahitaji tuchukue daraja la kushangilia na kujaza atmosphere uwanjani, wala tunahaja kwenda Kongo wala Zambia.
Pale.
Hapa hapa kwa mtani wetu. Sasa sisi watani wetu wale sio maadui. Unajua kuna wakati unajua ukifanya Simba maadui unakosa faida nyingi.
Kwa kile kitendo
Wewe unafikiri ndani ya Simba hakuna faida ambazo Yanga tunaweza kuzichukua tukazitumia?
Kwa kile kitendo cha
Ya Yanga yenyewe hakuna faida ambazo Simba anaweza akachukua azitumie.
Nyingi.
Nyingi mno. Kwa hiyo kuna wakati ukitaka kuona mpira, jivue Simba na Yanga utauona mpira. Lakini kila saa ukiamka na Yaani ukiamka na ni zaidi ya kuna watu zaidi ya dini.
kuzifanya dini.
Kwa sababu hatujawahi kuona watu wakizimia misikitini na makanisani mpaka apigwe upapai.
Kweli.
Lakini kwenye mipira Sasa huku mpaka apigwe singi.
kila siku.
Mbona kuona zimia bila kupigwa singi? Maana yake kwenye miwazo wanapenda mpira kuliko imani zao.
Ndio.
Huo si ukweli ulio wazi. Kwa sababu sasa hizi hapa kuna mtu ujue hajui Biblia hajui Qur'ani. Lakini mwambie kuhusu Simba na Yanga.
Na kuna mtu Msikitini hajawahi kwenda, kanisani hajawahi kwenda kwa Mkapa.
mwambie kae kaburini anakubali hapa sasa. Kuna mtu saizi Muislamu ukimtangaza jihadi anakuambia hakuna jihadi, lakini mtangazie Simba na Yanga. Anataka kupupu pale Mkapa. Nini hapo? Jangwani. Yuko tayari mtu achoje ngombe za watu aoneshe kalio. Sasa unasema hiyo sio zaidi ya dini. Kwa hiyo ukitaka kufanya mpira na timu za namna hiyo huwezi kujua faida ambazo Simba zipo ambazo wewe Yanga unaweza kuzichukua, wala Simba kujua Yanga una faida gani. Mimi siamini leo kama Simba wakati wa ubora wake Yanga kuna vitu tulivyokuwa tunajifunza. Tusingefika hapa.
Cha kwanza umoja.
Lazima kuna vitu tulichukua pale. Kuna vitu tulichukua sisi tukafanya kazi lakini tukaviboresha zaidi ya pale ambako wao walikuwa.
Rai yako kwa mashabiki wa Yanga leo ni kwamba kuambia wajaze uwanja mechi za kimataifa za ligi je?
Na sasa hapo sasa mechi za ligi kuu Chagamba. Ukweli ulio wazi kwamba baada ya Azam kuingia kuonesha mechi kuna kitu kimepungua sana. Kimepungua sana na hilo lazima tulikubali. Na sasa hata hizi timu nazo zinapaswa kuwekeza biashara sehemu nyingine, kwa sababu hiyo sehemu Chagamba ukiangalia mchezo unacheza Jumatatu Chagamba ligi kuu. Mtu yupo kwenye mihangaiko yake.
Ndio.
Lakini kwenye mihangaiko kuna television ipo pale. Sasa kumwambia aache shughuli zake aende kwa Mkapa kati kuna kazi huko kwa Panjwani, aache kazi kesho asubuhi, kwa sababu kazi ya Panjwani kama leo hajaingia bila taarifa, kesho anakuwa mtu mwingine.
Na shakunyoa
Tayari. Sababu huku hata mama mjamzito kwenda kujifungua akirudi akatafute kazi sehemu nyingine. Sasa umwambie mtu umeenda kwenye mpira na kuelewa. Kwa hiyo kuna muda mwingine mimi nawaelewa. Zamani ilikuwa hakuna sehemu ya kuiona mechi, lazima uende uwanjani. Sasa hivi kuna mazingira hayo na watu zamani walikuwa wanakubali kuriski kazi zao kwa sababu ya kwenda kuangalia mechi. Sasa hivi kuna sehemu watu nawaelewa. Hali imekuwa ni ngumu, pia mazingira ya michezo yenyewe inayocheza kuna muda inachezwa katikati ya wiki.
Ndio,
Kwa hiyo mimi rai yangu ni hapa Chagamba ambako ninaamini kwenye 70% ili Yanga ipate matokeo inahitaji mashabiki ndani ya uwanja. Leo napanga wewe na Mamelodi Sundowns, wewe unawazidi nini Mamelodi?
Hakuna unachowazidi.
Kitu pekee ambacho unaweza ukawazidi
uchawi.
Na usajili tu kibusti na uchawi.
Mwanangu watu wa Golden Jali.
Waganga Yanga sasa hivi anakula shushu tu. Bado hata shida.
Tupeni kazi hiyo.
Kila mdani kama vile unaangalia tamsia kuna tupakaranga afu kuna muamala milioni 10 umeingia.
Waacha wewe.
Bado ule mzigo huo.
Naweka.
Tano ile mtaji wetu hiyo tano ile tumegawana faida.
Ndio.
Afu umekaa sebuleni na tupo kwenye nchi.
Na kiuhalisia Makawila, ukiangalia Mamelodi Sundowns na Young African. Mamelodi ni timu ambayo haina mashabiki kabisa kwa kulinganisha hata ile robo ya Young African.
Haya. Sasa mashabiki unaongea wewe hao. Weka supu, weka kiingilio bure. Nyumba utaona nyumba ya Juma Nature Mugambo pale. Waambie kiingilio 5,000. Mama siara ni wanaja akiona kutoka kivulini tu. Tatizo ni Yanga wote, kwani mimi najitoa katika Yanga hao?
Lakini mbona wewe unaenda?
Sasa nisikilize Chagamba, mimi mmoja siwezi kuwa dawa. Mimi mmoja siwezi kuwa dawa. Dawa ishaandikwa 2 mara 3.
Ndio.
Wewe unakula kidonge kimoja kinasaidia. Mimi najitoa, sijui katika watu wanaoenda ili onekana twende kabisa, twende uwanjani kwa sababu timu. Yaani Yanga atmosphere tunapata wiki ya mwananchi na siku ya kitongalization basi.
Hivi Makawila, kwa nini unapokuja swala la Yanga uwaga unakuwa kama chizi chizi hivi? Kuna mtu kaniuliza, sio mimi. Kuna mtu kaniuliza mbona unakuwa kama
kuna muda mimi nabadilika. Kuna muda inakuja akili ya Ikram na Misrat, kuna muda kunakuja kibongo cha dini, kuna muda kunakuja kibongo cha Yanga.
Wanasema kibongo cha Yanga kinakuwa kina matatizo.
hapa nilipokaa Hapa nilipokaa sasa hivi. Unaweza kulichoma sindano mgongoni sasa hivi nasisikia. Gaba Yanga Afrika cha Gamba. Ndio, wewe na kuna Yanga gani fulani nyingine utaipata zaidi ya hii? Kaza bao na ubwenzi wako.
Bwana wewe.
Endelea kulala nyumbani.
Yanga apita Jigidi ya mlangoni.
Wewe endelea kulala nyumbani. Amtegemea mwanadamu Wewe unafikiri GSM atakuwa na nguvu hivi kila siku kutoa hizo ya Yanga milele?
Ufa maskini. Kuna hii iliyopo, si ndio?
Hapa sasa hivi hapa kwa tajiri na yeye anaonekana kidogo kama kichwa chake kimevurugwa hapa na Yanga Afrika.
Hii iliyopo. Bado ana moto.
Hapa hapa. Wewe Chagamba vipi?
Moto kikata tu.
Huyu mwanadamu huyu.
Ndio.
Si kwanza kuvuta shati na mkewe tu.
Bwana yeye mambo si hataki.
Akabadilisha mwelekeo, unafanyaje? Wewe unajua mkeo timu gani yule? Kama kifikia tu akachoka kuchukia, akamvuta shati mumeo usiku.
Anaona ngoja, kwani mkewe nani?
Unajuaje sasa? Hiyo kama kutia nini, kutia mkono kwenye mtungi wenye nke.
Yaani niambie. Sio kama unasema kweli.
Sasa wewe endelea kula nyumbani. Tegemea kama kuna Yanga nyingine itakuja zaidi ya hii kupita tajiri huyu huyu.
Nzuri zaidi ya hii. Anaweza kaa ndo msimu wake wa mwisho.
Au kuna watu waliwaponza kata Sufumanja, wakampaka tena uwanjani hawaendi.
Wanaisemea nyumbani.
Wanasemea nyumbani tu.
Sasa hiyo ndo kamba tena wako nyumbani.
Baadaye ikawa kila mechi tukicheza, tukivaa jezi nyeusi kama kuna msiba wa taifa, ni vilio tu. Kila kamera zikipigwa ni vilio. Sasa endelea kusubiri vilio kwa sababu kwenye mpira siku zote lazima vilio na furaha viende sehemu moja.
Viwepo ndio.
Hakuna timu itakayokuwa na furaha milele wala hakuna timu itakayokuwa na huzuni milele. Na ndio maana mara nyingi mimi hata nahuzunika huacha kuwacheka sana.
Au kimaliza. Kwa sababu inawezekana kesho
Ni nyakati tu. Kwani si mwanadamu kwamba kusahau. Si miongo mitano tuliopita hivi, miaka mitano.
wamekwenda wakwambia ni swala la muda.
Kwa hiyo usimalize maneno katika, lakini jambo la msingi Chagamba ambalo lazima tuwekee mkazo. Mashabiki tusiwekeze zaidi kwenye kufukuzia safari za kwenda kula mbuzi nyama. Kama mtu anataka nyama choma hata mimi nitamnunulia tu. Tuwekeze nguvu kwenye kupeana hamasa ya kuja kusupport timu kwenye mashindano msimu huu Chagamba. Tunahitaji kuweka ushindani wa Champions League. Lazima mashabiki tushirikiane na wachezaji wetu na benchi la ufundi na viongozi kuhakikisha tunapambana kwenda kufanya vizuri kwenye Champions League. Hii ndio Yanga ya asali na maziwa. Hakuna Yanga nyingine tutakayopata nayo miaka 10 kama Yanga hii tulionao sasa.
Yapita Shalulile. Jigidi haya langoni.
Hebu rudia tena hilo jina. Rudia tena hilo jina.
Ibrahim Bacca. Peter, nitaje Kimasai?
Rudia tena hilo jina.
Taje Kimasai.
Taja kasi. Hey, washambuliaji watano kwenye bara la Afrika wachezaji wa ndani, mimi naangalia huko.
Peter Shalulile.
Ah, usilitaje hilo. Fanya lo mbaya. Fanya nawe kama wale walikuja kujisaidia Jangwani, usitaje jina hilo. Taja jingine, toa hilo.
Ibrahim Doumbia. Selemani Mwalimu.
Nasikia jina lake limelegea juzi.
Limelegea na nini?
Kaunganisha cross kaka kwenye mdomo. Mpira anajaribia mtu. Wewe umekuwa Man United. Majaribio. Wewe uko pre-season unataja majaribio utasajili lini? Endeleeni tu.
Kama amepiga kwenye mdomo ile.
Na sasa inabidi tuweke wavu. Sasa hivi sasa sio kujisaidia kwa furaha, tunajisaidia kwa hasira. Vitu tuzungushe wavu pale. Yaani siweka mabati pale.
Yaani kwamba hawa kwa namna yoyote lazima atajisaidia tu.
Nimeangalia ile Simba. Nikasema kama mtego basi mtego wa Nyikanga za Bwajandoni.
Ukaangalia tena
Unanyanyua mguu mmoja na vidole viwili chini. Mpaka utaje jina la bibi mzaa mama.
mpaka utaje.
Mtego ule. Kwa kuna mtego watu kuzuiwa kufunga kweli.
Kweli. Hebu tuzungumze vizuri Makawila, hata wewe mwenyewe tuzungumze.
Yaani mtego ndio timu yote ya chaji karibu 30 asiscore.
Yaani goli walione wasifunge. Kweli? Hata kama ni mtego.
Sasa mtego gani ndio mna ile basi yupo Chama.
Sijaelewa hata unamweka wa nini pale mbele striker kama hutaki afunge.
Chama Lebase. Wametia mchezaji mmoja force namba 9. Kuna mali moja ikaja. Ikaja kwenye kichinjio cha Suna karudi huko. Kaangalia kasema Sibaka kama ndio mtego huu.
Hatari.
Hii unatega Simba alafu ananasa poko. Yanga anatega vile. Yanga hii ambayo watu wanapanda ndege watu wanne ndege watumia itege vile jaga.
Nimeliona teka linafanya mazoezi.
Yanga hii jamani. Acha tuone.
Makawila mtu
Lakini kuhusu kushinda Simba na Yanga, msiongee. Ila kwa Yanga hii nayoiona, ile ya Victor niliyoiona pale. Na mtego ule wa Nyikanga.
Wanyikanga. Makawila tumalize bwana.
Tenga la nyanya nataka kuweka tembo. Sijui.
Tumalize.
Sijui. Leo tunaweza tukashuhudia msimu huu kifusi kikazidi urefu gorofa.
Kifusi kama kifusi.
Leo kikazidi urefu gorofa, huenda ikatokea hiyo.
Sawa, lakini kabla haujaenda kwenye mambo yako, nina taarifa nataka nikufahamishe. Mimi
Bana kwanza juzi mwanangu umenitia namba hata simu moja sijapokea. Wewe namba ungetaja, wewe namba ungekaambia mtu ajifanya ioni. Kuna wengine unajua anafiki.
taja namba yako basi, taja.
Bana wiki ya mwananchi mimi nishasema maana siwezi kwenda kupiga jua la utosi, bora nilale nyumbani.
Sawa.
Hadhi yangu ni ndogo sana lakini heshima yangu ni kubwa.
Heshima ya Kimakonde hiyo.
Kwanza kabila langu linanilinda.
Yaani kwamba Makonde ni kabila la heshima.
Taja mastaa tatu wa Kimakonde sasa hivi hapa Dar es Salaam. Mimi naangalia huku. Wewe ndio kunipinga. Muda utazungumza.
Wa kwanza Harmonize, wa pili Makawila.
Vasco da Gama malizia. Kuna mwingine nani? Hadharani yangu.
Hayupo.
Sasa wewe nafasi hii ndio nayo hii ndio kwani nishapigwa sana uhuru jua. Leo nikapigwa tena uhuru jua. Sasa wana Yanga watakuwa na faida gani kwangu?
Sawa.
Wadau wangu watakuwa na faida gani kwangu? Mpaka Simba Sports matusi makubwa.
Taja namba hiyo. Taja namba.
Nimetangaza sina simu tu Simba Sports mfanya balaa unaomba. Mtu kalikuwa anasema toa hiyo weka hii.
Hiyo hatutaki utumie.
Kitu kutoka Houston USA pale.
Alafu wanaanga wamekaa kimya.
Sasa Mtoli kalipukuta akasema mdogo wangu haiwezekani. Nikaenda pale Millennium Mtaa, gorofa 31 Millennium Mtaa pale. Naenda kuchukua moto wangu. Yanga jamani, mechi hii nikaangalia tena jua la utosi.
Taja namba yako sasa.
Tena sio kiingilio tu. Nikae na kuku nje pale.
Ataja namba yako utaona.
Ah, wewe nitajie si meneja yangu, maana namba yangu hujui.
Namba yako sijaikalili, wewe taja.
06 06
Mbona unaisikilizia? Mbona unaisikilizia?
0696 65 14 76.
Ewa.
Mimi ukininunulia hata tiketi utakuwa mtu wa maana kuliko kunipa hela.
Taratibu mzee baba. Twende tena.
0696 65 14 76. Huyu meneja naye muoneni huruma, ndio maana ananipa nazidi kukauka. Anafanya vitu vingi sana kwetu.
Sawa sawa sawa, sikiliza sasa.
Sasa hivi tumeacha hata mfumo mtu akiuma kuchangia tunapambana pambana wenyewe malazi ya kawaida. Unapambana Chagamba, lazima tukupe maua yako.
Sawa, meneja Musa wa Sauna kwanza anakusalimia.
Unapambana sana. Afanye jambo na yeye.
Cha pili, Fireboy hayupo pale sasa.
Kaenda wapi? Kishaondoka?
Kaenda nyumbani.
Yuko likizo au?
Fireboy kaenda nyumbani. Ah, nimeambia likizo lakini nimeambia arudi.
Taenda kufanya kikao pale Serengeti Sauna.
Twende leo, twende leo.
Taenda baadaye twende Serengeti Sauna imekuwaje?
Twenzetu. Tuwe tukazungumza na meneja kwanza.
Alafu tuangalie moto upo. Maana unaweza kuondoa famana afu moto kaa hakuna.
Ila aliwacha siku ile mkali.
Wadau wangu wa Sumbawanga, Tanga.
Unakokatia bima.
Serengeti Bima anachukua Sumbawanga.
Wanaelewa kwanza ukisema Sumbawanga ndiko unakokatia bima, wanakuelewa?
Anaelewa vizuri.
Sema basi unakochukulia tunguli.
Sehemu ambayo anavaa kitambaa cheusi hakijaonekana. Hii si mila desturi bwana.
Hiyo mila desturi.
Hapa asilimia 90 hapa tushapigwa nyungu hapa. Ndio kuwa na nini bwana Chagamba bwana, maisha ya Afrika.
Sawa, twenzetu.
Kuna vitu Afrika hataki kuona aibu. My brother Anthony kutoka USA na wadau kanishika sana brother Anthony sasa hivi rafiki yangu.
Sawa.
Lakini my brother Eric kutoka Uingereza tuko pamoja sana.
Twende. Hii ndo kahawa.
Bana kuna mtu mmoja bana Chagamba aliniambia unakutana na Chagamba, umpe salamu zangu na mimi nisiwe mchoyo wa fadhila Chagamba.
Hii ndo kahawa.
Huyu mtu ni mdau mkubwa sana Finest.
Mwanamke mwanaume.
Ili Sekamba. Bana huyu jamaa kwanza ni mtoto wa Dar es Salaam. Bani huwa anaumwa na Finest Chagamba. Ni mgonjwa wa Finest.
Ndio.
Na ni mmoja kati ya wadau ambao wametusaidia, wametuchangia kwenye jambo letu lile la vijana. Na Sheikh Umar kutoka Minneapolis Minnesota, Umar Othman jana alifanya mazungumzo na yeye akasema kwa nafasi yake alionayo kwenye muda huu uliobakia hawezi kufanya jambo lolote, lakini panapo uhai kwenye tarehe 10 atatuona sisi kama familia ya Finest tukamwakilishe tena pale ambako tunahitaji kwenda kupeleka chochote kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo na sisi ni watumishi Chagamba, tuko tayari kulifanya hilo.
Sawa.
Lakini my brother Abu kutoka Magomeni pale sasa hivi ni mkazi wa Mikocheni, tuko pamoja sana. Lakini shemeji yangu Lesa John, hii ni usingizi wa brother Abu, tuko pamoja sana. Yote kwa yote tunasema tuendelee kula mtoli Yanga Afrika, nyama ziko nyingi sana chini.
Mwakani tena.
Mwakani tena. Wiki ya mwananchi 26 27 mwakani tena.
Mwakani tena kuna nini?
Sisi tutaendelea hivi hivi.
Nyie mnasema mwakani tena, wale wanasema mwakani tena.
Safari hiyo umeenda ni Bawela umeenda Mudina ile ile.
Mwakani tena na wao. Wao ndio walianzisha hiyo.
Yani ndio slogan ya msimu.
Walipomaliza kushusha mzigo paka akasema mwakani tena.
Yani wewe slogan yao ipo imeenda au bado haja nani? Hajatoa.
Mwakani tena mzigo.
Hakuja kupupu.
Na wamesema hivi mchukue makombe yote, msichukue wao wanasema.
Safari za kupigana na mapanga bado hatuwezi kukubali. Sema sina.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.